Waandishi wa habari wapo, Mheshimiwa mbunge yupo, diwani wetu yupo. Maana yake hatuna mgogoro wowote kwenye eneo hili.
Mama yangu Samia Suluhu Hassan, umetufanyia tathmini hapa kwa sababu wewe ndio uliyetuahidi mwaka 2015. Tunakuomba basi mama utulipe, kwa sababu sisi ni watoto wako, tunaumia, wapangaji wametukimbia. Nafikiri utaonyeshwa nyumba watu walivyoezua mabati na kuuza. Wengine wameuza nyumba kabisa kwa Waziri Nchemba kuwaaminisha kwamba anawalipa, kumbe hawalipi. Wengine wamefeka na miti. Kuna shida hapa imekuwa ni kubwa kuliko inavyoonekana. Tunakuomba mama, mathali umetufanyia tathmini hapa, basi tulipe, kwa sababu haya malipo unayotupa si posho, si allowance, wala si mafao. Ni unachukua mali zetu ili utupe hela tukahangaike tena huko. Yaani ni usumbufu juu ya usumbufu. Kwa hiyo tunakuomba Mama Samia, chonde chonde mama yetu, tunakuomba utulipe, kwa sababu waziri anayekuja hapa anatuaminisha na anasema ana hela. Kama unayo hela, mbona sasa utoi? Umetuaminisha kwamba una hela, mbona utoi? Toa, kwa sababu migogoro, kama unaaminishwa na watu wa airport, hapa hakuna mgogoro. Sisi wananchi tunakutaarifu ndugu yetu Nchemba, hakuna mgogoro hapa. Kama una hela lete hata kesho. Sisi wananchi wa Kipunguni hatuna migogoro. Mama Samia Suluhu Hassan, hakuna mgogoro hapa. Anayekuambia kuna mgogoro muoji vizuri, ana agenda gani ya siri iliyojificha? Kwa nini hatulazimishie migogoro ambayo hatuna? Anachokiita migogoro si migogoro, ni vitu ambavyo viko wazi, vinahitaji tu ufafanuzi. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa anaweza kuwafafanulia vizuri tu hiki kinachoitwa migogoro. Wewe tueleze, hii hela unayosema unayo, mbona utupi? Jibu hilo swali. Sasa tumetoa maombi, lakini kitakachofuata haina jinsi. Ndani ya miezi 6 tunafuata sheria inavyosema. Kinachofuata hivi sasa ni hii tathmini mliotufanyia. Tutahitaji riba. Baada ya riba kuna kipindi kitafika, zoezi zima litakuwa aborted, litakufa. Na likifa, kwa vile umetuzuia kufanya maendeleo hapa, utalazimika kutulipa 21% ya ile tathmini uliotufanyia. Kwa hiyo kabla hatujafika huku, tunakuomba mama, chonde chonde tulipe. Asante.
Ikumbuke kwamba katika mtaa wetu wa Kipunguni ilifanyika tathmini ya kwanza ya sheria ya zamani, na hivi juzi baada ya kesi kushinda mahakamani ikaamriwa kwamba irudiwe tathmini katika maeneo yote, ambapo ndo hii tathmini mpya iliyofanyika hivi juzi. Na leo tumekamilisha sasa kile ambacho Mheshimiwa Waziri wa Fedha alikijibia bungeni kwamba tumecheleweshwa malipo kwa sababu kuu mbili. Moja ilikuwa ni watu waliopewa viwanja kuonekana wapo kwenye tathmini ile mara mbili. Naomba nilisemee hili nikiwa kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wananchi wale sio kama walitakiwa walipe mara mbili, bali walitakiwa wawepo kwenye tathmini kwa sababu hawakulipwa fedha zao. Wale walipewa viwanja bila ya kulipwa fedha. Kwa hiyo ikalazimika kuwepo kwenye tathmini hii ili wapate haki na wao ya kuweza kukatwa fedha ambao wamefanyiwa tathmini ili waweze kubaki na vile viwanja. Na leo tumekubaliana mwenye kukihitaji kiwanja atakichukua kwa makato ambayo tumesema kata ya Majoe watakata shilingi 5,000, 10,000 na kata ya Msongola watakata shilingi 5,000. Hii ni kwa mwananchi mwenye uhitaji. Asiyehitaji atakirudisha kile kiwanja, kitarudi TAA au serikalini kwa ajili ya matumizi mengine. Kwa maana hiyo, naomba niseme kwa waziri kwamba lile alilolisema ni mgogoro, basi tumelimaliza rasmi leo. Hatuna tena mgogoro wa watu wa viwanja. Lakini la pili, alizungumzia kuhusiana na watu ambao walikataa, walisema kwamba malipo ni madogo. Kwa mujibu wa sheria ya nchi hii, mtu yeyote anayepinga kitu kwa sheria atakwenda mahakamani. Katika mtaa wangu huu na uongoza mimi, hakuna mwananchi yeyote aliyofanyiwa tathmini aliyepinga tathmini kwa maana fedha ndogo akaenda mahakamani.
Kwa mantikio sina huo mgogoro mimi. Kwa hiyo niombe sasa, aliomba mwezi mmoja na kidogo ili aweze kushughulikia huu mgogoro. Wa kuushughulikia huu mgogoro nilikuwa ni mimi na tayari nimeshaushughulikia. Kwa hiyo namjulisha sasa kwenye mtaa huu wa Kipunguni hatuna tena kitu kinachoitwa mgogoro, isipokuwa sasa tunaomba yeye aje kuwalipa hawa wakazi, kwa maana tumesha ukamilisha. Kwa mantiki hiyo, Mheshimiwa Rais mama yangu Samia Suluhu Hassan, ambaye yeye ndio jemedari katika usimamizi wa serikali hii na mimi nikiwa ni sehemu ya msaidizi wake, ili jukumu nimeshamsaidia leo. Nimemsaidia kwa 100%, maana mgogoro uliokuwa unaitwa mgogoro umeshakwisha. Kwa hiyo na yeye sasa na kutumia ofisi wizara yake ya fedha, tupo tayari sisi tunasubiri malipo. Mwezi mmoja na kidogo sasa tumemaliza kwenye kidogo. Ule mwezi mmoja tunaomba turudishie, kwa maana ombi lake kwetu tumelikamilisha kwa wakati. Tunaomba hilo jukumu la watu kulipwa waweze kulipwa. Sambamba na hilo, tunao watu ambao wameweza kuzika ndugu zao kwenye mtaa wetu wa Kipunguni. Naomba nitoe rai waharakishe kuja kujiandikisha, kwa sababu muda uliobakia ni mwezi mmoja tu, ili waweze kujiandikisha wapate haki. Tunaenda kufukua yale makaburi na hao wana ndugu ndio wasimamizi wakuu wa kuweza kuhamisha yale makaburi ambao wamezika ndani ya mtaa wetu wa Kipunguni.
Sasa hivi mimi namuomba Mheshimiwa mama yetu Rais Mama Samia Suluhu atusikilize sisi wananchi wa Kipunguni, tunateseka, hatujui kesho yetu ni nini. Usalama wa maisha yetu umekuwa ni mdogo sana. Tunajua siku zote sisi mama ni mtu mwenye huruma, mama ni mlezi. Hebu angalie maisha ya wanakipunguni tunayoishi. Kumekuwa na kauli mbalimbali hususani kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha akisema ya kwamba tatizo ni watu ambao wanaozuia kwamba watu wamekataa kulipwa. Sisi tunasema ya kwamba sio kweli. Mheshimiwa, wewe ulituahidi mwezi wa 9 ya kwamba baada ya mwezi wa 9 sisi tutaondoka eneo hili, lakini umeshindwa kusimamia neno lile ambalo umesema, umetujibu kirahisi. Mheshimiwa, tunateseka, maisha yetu yako hatarini. Kwa hiyo tunamuomba Mama Samia aingilie kati hili swala, kwa sababu kama kuna watu ambao labda pengine wa viwanja ni wachache, ambao hatuna matatizo ni wengi. Kwa nini sisi ambao hatuna matatizo tusipewe haki yetu? Imefika mahala ambako hatujui tunaelekea wapi, maana TIA hawana majibu. Tunapokwenda kwenye uongozi wa serikali za mitaa hawana majibu. Mheshimiwa Waziri anatujibu jibu dogo sana. Tutaaminije kama ni kweli kwamba baada ya mwezi mmoja na kidogo tutapata haki zetu? Kwa tunamuomba Mama Samia, sisi ni wananchi ambao tulikupigia kura mama yetu, tulipigia kura chama chetu cha Mapinduzi. Tunaomba mtukumbuke, tutoke katika hii kero, tutoke katika hizi shida ambazo hatujui lini zitaisha. Kwa tutashukuru sana kama mama utatuangalia kwa jicho lingine, maana wana Kipunguni sasa hivi usalama wetu umekuwa ni mdogo, wezi wanaingia kila wakati, vibaka ndio kama wote, maisha ya watoto wetu yako hatarini. Tunaomba Mama Samia, mama yetu, rais wetu kipenzi, tunaomba utuangalie kwa jicho lingine. Kama hizo pesa zipo, rais, waziri wa fedha, tupeni tuondoke, na kama hakuna tuambieni basi tuendelee na maisha yetu, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru sana kwa sababu mama yetu ni mama ambaye anasikiliza sana wananchi wake.
Wananchi tunateseka. Wametufanyia tathmini toka mwaka jana mwezi wa 7 mpaka hivi leo hatuna, yani hamna kinachoendelea. Tunaona tu jinsi nyumba watu wapangaji wote wameondoka, nyumba watu wamebomoa. Wakatuambia kwamba waziri alifika, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba akasema kwamba atatulipa mwezi wa 8 au wa 9. Wa 9 umepita, saizi mwezi wa 11 wananchi wapangaji wote wameshaondoka, wananchi wanaishi maisha magumu, nyumba zimevunjwa baada ya kusikia kwamba watalipwa mwezi wa 8 au wa 9. Kwa hali imekuwa ngumu, hali ya maisha imekuwa ngumu, biashara ndogo ndogo hamna, mamalishe hamna, wapangaji wameshaondoka. Kwa hiyo wananchi tunaishi maisha magumu na watoto wetu wanaishi maisha magumu, hata shule kwenda ni shida. Kwa hiyo tunaomba tusaidie, serikali tusaidie, ituangalie sisi hapa Kipunguni, ituangalie kwa jicho moja, ituonee huruma jinsi tunavyoteseka.
Baada ya huu mkutano, baba zangu, mama zangu, Hakuna mtu hapa anapenda kama wewe unapenda kukaa hapa sasa hivi kwenye mvua. Hakuna mtu anapenda. Naomba tuendelee kusubiri sasa haya ambayo tumeyajadili ili yaweze kufanyiwa kazi, kwa sababu mimi nimeongea jambo lililotufikisha hapa ni watu kufanyiwa tathmini na wakati wanajua wana viwanja na kunyamaza kimya. Serikali lazima tu ingejua, ingekuwa kama watu wote wamefanyiwa tathmini alafu hawana viwanja, sasa hivi tungekuwa tushaanza kulipwa. Lakini baada ya hapo kujua kwamba watu wana viwanja, wakabidi tena waje kufanya nini? Kuangalia viwanja. Kwa hiyo mimi naomba swala moja, baada ya huu mkutano, kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Waziri na watu wake ambao walikuja huku, na kweli tuseme tu ukweli, Wizara ya Fedha walikuja huku wakaamua kupiga kambi hoteli gani ile? Jakicha. Wamekaa pale, waliambiwa wasirudi ofisini mpaka wamalize hili swala. Wamemaliza, likagundulika swala la nini? La viwanja. Sasa leo tumemaliza. Tumemaliza, watu wa viwanja wafanyiwe mambo yao ambao tumeyaongea, ili sasa tuwaachie serikali. Sasa sisi tushamaliza, serikali mnasemaje? Baba karibu.
Sawa. Mimi kitu cha kwanza ambacho nataka niongee ni kwamba vitu vyovyote vya serikali ni lazima viwe na reference, lazima kuwe na data. Sasa mtu anapokuja kusema kabisa wewe umetoa kitu mali ya serikali alafu unasema kwamba huna reference, huo ni moja kwa moja nachukulia kwamba ni uzembe. Huo ni uzembe. Serikali haiwezi kufanya kazi kwa mambo ya uzembe uzembe namna hiyo. Alafu hii mambo ya kukaa unasema kwamba mnasema kwamba hii leo, kesho, kesho kutwa, hiyo kitu we don't entertain, kwa sababu ni muda mrefu sana. Alafu mnakaa mnachelewesha chelewesha watu, msipige watu kelele nani kwa kufanyia watu. Mtu unapokuwa uko ofisini sio kusema kwamba labda uko ofisini kwamba una akili kuliko watu wote. Hapana, sisi tumefanya kazi kwenye serikali mpaka tumestaafu kwa uadilifu mkubwa sana, lakini sasa hivi mambo yanavyokuwa yanafanyika mambo ya kijanja janja, hatuyapendi haya mambo ya namna hii. Kwa hiyo tunachotaka kwamba leo tumekubaliana hapa na mtu yule ambaye mmeshakubali hapa hapo, mheshimiwa mbunge umesema kwamba yule ambaye hana problem basi aweza kushughulikiwa haraka iwezekanavyo. Tuna mambo mengi ya kufanya pamoja kwamba tumestaafu, but we are still working. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba tuandikishe hapa yule ambaye hana problem, mheshimiwa mbunge, fuatilia hiyo kitu. Hii tatizo lote ndio limekwisha.
Yaani mimi niwaahidi kwamba mimi binafsi yangu, yaani kwanza hata sasa hivi hapa nimemwambia Mwinyi, yaani nimekuja basi tu, kwa sababu mkutano niliofanya wa mwisho ulikuwa ni mkutano wa mheshimiwa waziri. Huu mkutano nimekuja ni kwa sababu ya hiyo issue za viwanja. Na issue za viwanja kweli zipo, kwa sababu mimi nilipofika hapa kuna wengine wamenifuata, mheshimiwa, viwanja tulipewa na tumeshauza. Sasa unafikiri serikali inaweza kukuachia hayo mambo? Haiwezi. Lazima ifanye hiyo. Kwa hiyo lazima yule mtu ambaye amechukua kiwanja ameuza akatwe zile hela.
Hiyo ndio.
Kwa hiyo sasa hivi kuanzia hivi sasa hivi hapa hili jambo limeishia hapa. Jambo litakalofuata, kwa sababu mimi niwaambie tayari tulishafanya mpango wa uzinduzi wa malipo. Mwenyekiti, sijakupigia kwa sababu Mama Samia alisema hizi pesa ni nyingi, anataka aje kuzindua mwenyewe kwa kutoa cheki at least kwa watu 100. Na nikamwambia Mwinyi, andaa orodha ya watu ambao watazinduliwa kwa ajili ya kuwalipa pesa. Kwa hiyo hilo jambo ina maana liko ni tatizo tu hilo lilolisema kwamba kuna watu wengine wako ofisini hawajui matatizo ya watu.